Wa kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show, tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tuna kipindi chetu kizuri, kipindi cha afya. Kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia kuhusu majani haya. Haya majani ni majani ambayo yanatumika kama vile dawa. Walio wengi wanayafahamu na wengine hawayafahamu. Huko nyumbani kwetu nilikuwa ninayafahamu, mara nyingi nilikuwa nikiona mama zangu wakati mama ni mjamzito amejifungua, akipatwa na tatizo la maziwa kukauka, walikuwa wakitumia majani haya. Majani haya unapoyakata yanatoa maziwa. Unaona? Ukiyakata hivi unaona alama ya maziwa kama hivi. Sijui kama mtaona vizuri, yanatoa maziwa meupe sana. Kwa hiyo mama zetu walikuwa wakiyatumia majani haya kwa ajili ya kuleta maziwa, kama mama ambaye ametoka kujifungua amepatwa na tatizo la maziwa kukauka, kwa hiyo anakwenda kuchuma majani haya porini. Yanaota kila sehemu, kila mahali yanaota kipindi cha msimu wa mvua. Anaanza kuyatumia akitafuna pamoja na karanga mbichi. Unakata majani haya, unaanza kuyatafuna. Kama huna karanga mbichi, unaweza kuyatumia tu yenyewe, unatafuna, aidha unayachemsha, unakuwa unakunywa kama vile chai, asubuhi glasi, mchana glasi na jioni glasi. Ina maana kwa siku unaweza ukatumia glasi tatu. Hivyo basi mimi nimeweza kupenda siku ya leo ni share na nyinyi kuhusu majani haya kwa sababu yalinisaidia. Nimewahi kupatwa na tatizo la UTI, Urine Tract Infection Disease, ambao ni ugonjwa unaosababisha mkojo kuwaka moto ama kuuma na sehemu za siri kuwasha. Wakati unapotaka kukojoa unasikia kabisa mkojo unawaka moto kiasi unashindwa hata kujivumilia, na unapokuwa unawasha, unawaka moto na unawasha, inafikia mahali unaweza hata ukapiga kelele, unalia kabisa wakati wa kukojoa, na kila mara unakuwa unajikuna sehemu za siri. Na ugonjwa huu ni ugonjwa hatari sana. Usipotibika haraka mapema unaweza ukakusababishia tatizo la figo. Ugonjwa huu unaletwa na bakteria wa E. coli. Bakteria huyo mara nyingi anapatikana kwenye kinyesi, kwenye mavi. Unaponyamba yale mavi yanaweza kuwa yana bakteria hiyo ya E. coli. Na ndipo sababu mara nyingi watu wanashauriwa unapotaka kujisafisha huko sehemu za nyuma, sehemu ambapo kinyesi kinapitia, ni vizuri ukajisafisha na maji vizuri. Na wakati unajisafisha, haswa kwa sisi wanawake, kwa huku Ulaya tunatumia hizi toilet paper. Sio vizuri unapojifuta uanzie kujifuta huku kwa nyuma kwenda huku mbele, hapana. Kwa hivi labda nionyeshe kwa ajili ya mafunzo. Unachukua toilet paper yako unapitisha hivi, inakuja huku kwa mbele, hapana. Kwa sababu sisi wanawake miili yetu haijaumbwa kama vile ya wanaume. Ni vizuri wewe mwanamke kama unataka kujisafisha, umekwenda haja kubwa, uanzie huku mbele unamalizia huko kwa nyuma. Lakini mwanaume anaweza akaanzia huku kwa nyuma hivi anakuja huku kwa mbele, ni sawa kutokana na maumbile yao. Nazungumzia hivyo kwa sababu gani? Unapojisafisha wewe mwanamke unaanzia huku kwa nyuma, kama umetumia haja kubwa, ina maana kuna uwezekano kule kwenye kinyesi chako kukawa kuna bakteria yule wa E. coli akaweza akaja akapitia huku sehemu zako za siri, ukapatwa na huyo bakteria wa E. coli ambaye anaweza kukuletea urine tract infection. Na hiyo mara nyingi watu huambukizwa bakteria hao kwa njia ya kutumia choo. Unakuta labda mtu alikuwa na tatizo hilo, tuchukulie kwa mfano mimi na tatizo la UTI, nimetoka kujisaidiza, hasa hivi vyoo vya huku kwa wazungu ambao ni vyoo vya kukaa. Ninapotoka kujisaidiza Moja kwa moja nasimama naondoka, na wewe moja kwa moja, labda ni hata dakika moja haijapita, na wewe unakuja unaikaa kwenye kile choo hivi, kuna uwezekano mkubwa na wewe ukapatwa na bakteria huyo. Na wengine wanaweza wakapata na urine tract infection disease UTI kupitia kujamiana na mtu ambaye ana bakteria huyo wa E. coli. Na ndo kwa sababu wewe kama una mwenza wako ambaye mnakuwa mkijamiana, mara nyingi wewe mmoja akiwa na tatizo hilo, ukienda hospitali watawapa dawa, nyinyi wote wawili lazima mtibiwe bila kujali mmoja hajaambukizwa, lazima atibiwe. Na kipindi unapotibiwa watawaambia kwamba msiwe mnajamiana, yani msifanye tendo la ndoa. Unaona? Na sasa turudie kwenye mada yetu. Ndivyo nilitaka tu nilete mwangaza kidogo, lakini sipo mtaalamu wa masuala hayo, mimi sio daktari, lakini na ufahamu kidogo kuhusu mambo ya afya kidogo, na nimependa tu tushare kwa pamoja. Nitaka nitoe hayo maelezo gisi ya maambukizi ya hayo. Na hapo pia ningependa nitoe ushauri mara nyingi kwa sisi wanawake, tusiwe na ile zoezi ya kutaka kukaa kwenye vyoo hivi vya kukalia. Ni vizuri unachukua ule mfuniko unaupandisha hivi, usichuchumae kabisa ukakaa bwe kule kwenye kile kino cha choo. Jitahidi kama unataka kukojoa usimame hivi, unajisaidia unakojoa. Na wala kama unataka kutumia haja kubwa, kabla ya kutumia hivi vyoo vya wazungu, hakikisha una flush hata mara mbili na unafuta kule kwenye kile kifuniko chao kile, unafuta labda kuna hand sanitizer unachukua unafuta kule, ili kama kuna bakteria huyo wa E. coli alikuwa amebaki pale aweze kufa na ile sanitizer ambayo utakuwa umefuta na umeflash. Basi turudi kwenye mada yetu kuhusu dawa hii. Mimi ilinisaidia wakati nimeumwa UTI mwaka mzima, nimetibiwa antibiotics nyingi nyingi sana za kumeza pamoja na sindano, sikuweza kupona. Nilikuwa ninajikuna, yaani nasikia mkojo unawasha, unawaka moto hadi natoa machozi. Lakini nilipokwenda kwa nesi fulani na kwenda kwenye pharmacy yake kutafuta dawa, yule mganga aliniuliza una tatizo hilo muda gani? Nikamweleza ni mwaka mzima sasa ninaumwa UTI. Nimeshatibiwa hospitali, nimepewa antibiotics za kila aina, nimemeza, nimedungwa sindano, sijapona. Mtu mwingine akaniambia nije hapa kwako una vidonge ambavyo ni vya muhimu sana, vinaweza vikanisaidia. Yule nesi aliniambia hapana, sitaweza kukuuzia dawa hiyo, ila nitakueleza majani ambayo utakwenda kuyachuma mwenyewe, utayatumia kama ifuatavyo. Majani hayo unayachuma, unaanza kutafuna mabichi. Majani hayo waga yanatoa maziwa, unatafuna, na wakati mwingine unachemsha kama vile chai, unakunywa. Asubuhi glasi moja, mchana glasi moja, jioni glasi moja, itakusaidia. Na kweli nilikwenda nikaanza nikatafuta majani hayo, kilikuwa kipindi cha msimu wa mvua, nikayatafuta nikayapata, nikaanza kuyatumia na hakika nilipona tatizo la UTI. Na pia dawa hii pia inasaidia tatizo la presha ya kupanda wala ya kushuka. Yenyewe vile vile matumizi yake unayatumia vile vile kutafuna majani haya ama kupika kama vile chai, unachemsha unakunywa. Hivyo basi ndugu yangu, nilipenda ni share na nyinyi swala hili, dawa hii ambayo mimi ilinisaidia kwa tatizo la UTI na hata kwa pressure. Nina tatizo la pressure. Mara nyingi ninapoona pressure yangu inapanda, siku ambayo pressure inapanda, huwa ninatumia dawa hii na inanisaidia, kwa sababu mara nyingi nimechoka kumeza dawa za kila siku na kumeza kidonge cha pressure, ndo nikaamua kushifti kwenye natural therapy. Mara nyingi sisi wa Afrika tunapotumia dawa za hizi za majani, watu wengine kutokana na injili ya wazungu kwamba kutumia dawa hizi za asili unakuwa mchawi, unakuwa mganga wa kienyeji. Hapana, sio kweli. Hata wao wazungu wanatumia dawa asilia, haswa haswa hawa wa China wanaamini sana na wanajua hizi natural remedy zinakuwa very effective sana na madhara yake ni madogo sana kwenye mwili wa binadamu. Lakini dawa nyingi za wazungu ukizitumia zinakuwa na zingine side effect. Ila sijakataza watu tusitumie dawa za hospitali, zinasaidia sana. Na pia Dharau hizi dawa za asili. Kwa hivyo ndugu zanguni, asanteni sana. Mimi sio mganga wa kienyeji, lakini nimependa ni share na nyinyi kuhusu dawa hii kwa sababu ilinisaidia, nilipona tatizo la UTI, na mpaka sasa hivi kuna watu wengine nimewahi kuwaeleza wakaitumia na wakapona, wakaja kunishukuru. Kwa hiyo nikaona ni vema nichukue nafasi hii, fursa hii, nifanye video hii kwa ajili iweze kusaidia watu wengine. Hivyo basi usikose kushare, kulike pamoja na kutoa komenti, na kwa wale ambao hawajasubscribe kwenye kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show, msikose kusubscribe. Asanteni sana, ngoja niwaoneshe kwa karibu muweze kuyaona majani haya, msije mkasema kwamba hatukuyaona vizuri. Ndo hayo. Asante, bye bye, alamsiki.